Ebane, katika zile story kubwa ambazo nimekuandalia leo, naanza na Marco Chali kutoka MJ Records. Marco is back, ametambulisha wasanii wawili kutoka MJ wiki iliyopita. Only wiki hii pia anatoa album yake mpya, na katika hiyo album tunategemea kusikia majina makubwa kutoka kwa wasanii, majina makubwa kutoka kwenye industry ya muziki Afrika Mashariki. Expect kumsikia pia Jua Kali kutoka Kenya, he's on the album. Kupitia eNewz leo Marco amezungumza kuhusu comeback ya Wakali Kwanza. Kama ambavyo unawafahamu, Wakali Kwanza basically walipata jina kubwa kupitia MJ Records, na hivi karibuni walitangaza kurudi as in comeback yao, wakatoa kazi, wakawa wanazungumza kwenye interview kwamba we back, we back, we back, lakini hawajapata attention ambayo walikuwa nayo awali. Na kupitia MJ Records na Marco Chali amebidi ajibu tuhuma hizi kwamba kwa moja ama nyingine labda lebo hiyo inawafelisha.
Mtoto wanang'ara kama candlelight, ana face nzuri ya Kiafrika, kila boy, Kenya boy, MJ wanamjua. Uzuri wake haufanani na waridi ya maua pori.
Project zimedelay ni kwa sababu hakuna bado, huyu anatoa album, huyu anafanya ngoma, huyu anafanya hivi. Kwa hiyo kila mtu kama hawajaweza kuweka mawazo yao pamoja yani. Sio kwa ubaya, kwa sababu kuna delay. Huyu alikuwa na mambo mengine, amerudi, amepanga mipango na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku mipango ikawa sawa, Wakali Kwanza wanarudi. Lakini naamini sana kuna projects za mmoja mmoja zaidi before kama Wakali Kwanza. Kikubwa ni kwamba hatujawahi kutofautiana Wakali Kwanza, lakini wao ndio wali, unajua kwenye mafanikio kuna vitu vingi vinatokea. Wewe unajua wakati Wakali Kwanza wamefanya ngoma zao nzuri, mambo yalikuwa mengi, mwingine ameoa, mwingine amefanya hivi na hivi, lakini ndio vilileta hilo kusitokee project zingine. Lakini kwa sababu muda upo na tunaomba Mungu vitu vikae sehemu moja, watengeneze chemistry yao pamoja. Unajua sisi ni watu wa audio tu, sio watu wa kuforce moyo wa mtu tubadilike. Sisi watu wa kubadilisha moyo wa mtu. Tuna vibe tu kwamba huyu wamekuja watu wanafanya ngoma fulani hivi kwa pamoja tunafanya. Kwa hiyo mimi nasubiri Wakali Kwanza wakiweza ku chemistry zao zikaa sawa, we can do it.
Tatizo lipo kwao, sio kwetu.
No, yani tatizo liko kwao, kwa sababu end of the day wewe unajua hauwezi kumlazimisha mtu afanye kitu na mwenzie wakae kama kundi kwa kulazimisha. Lakini kama chemistry, nazungumzia chemistry kwa sababu unajua nikisema chemistry, hata kipindi hicho walikuwa na chemistry zao, wakikutana nao wanajua tunaandika huu wimbo hivi na hivi na hivi hivyo. Lakini hiyo distance ya kuto kukaa pamoja zile kulingana na life, huyu anatafuta kivyake, huyu anatafuta kivyake. Kwa hiyo kusema tu wakutane watengeneze ngoma ikawa kali, lazima kutahitajika chemistry ya kukaa kujua kwamba okay, tuko pamoja kweli au kuna mtu ana tatizo, umeelewa?
Shikaji zangu we wache.
Lakini pia jambo lingine ambalo amelizungumza Marco Chali ni kuhusu kuziweka sero kazi za Malo. Kama mnakumbuka miaka kadhaa iliyopita Malo alizungumza akasema kwamba anaweza karudi kwenye Bongo Flava anytime, na amekuwa akionekana sana pale MJ Records na Marco Chali, ndio pale ambapo amekuwa akirekodia nyimbo zake, ila ngoma zake hazitoki, na inavyosikika ni kwamba, inavyosemekana ni kwamba Marco Chali, Malo anakuwa anarekodi ngoma ila Marco hataki zitoke hizo ngoma, either kwa moja ama nyingine, na mimi labda ziko chini ya kiwango au sio muda sawa wa Malo kutoka. Amezungumza Marco.
Peke yako au kuwa naye, kutomona au kuwa nao ukiwa naye.
Lakini upuzi ni bora upweke.
Yaani mimi siwezi kukuzuia wewe usifanye kazi East Africa. Siwezi kukuzuia wewe. Yaani mimi ni Chali, yaani mimi na produce done.
Shikilia project zake.
Zipo project, Malo ana project nyingi kwa sababu ni msanii ambaye tuko naye pale kila siku, lakini kuna process ambazo mimi mwenyewe siwezi kusema kwamba naanza. Unajua kwenye maisha tuko kwenye namna ya mimi sitakiwi nivuke mipaka nikusaidie wewe wakati mimi na shida zangu, lakini na uwezo wa kusaidia kitu ambacho mimi naweza nikakupa. Kwa mfano, mara wakiniambia kuna audio nataka record, naweza kurekodi, lakini video mimi sijui kushoot video, lakini end of the day najua kabisa ukishoot video mara ukiweka process zako vizuri, ngoma inakuwa nzuri. Hiyo ndio process tulionao. Mmoja kati ya wasanii ambao nawakubali ni Malo, na ni mshikaji wangu sana, na ni mshikaji wangu ambaye tunashauriana vitu vizuri, hata hizo mambo za project. Ana ngoma nzuri zinakuja, lakini tuombe Mungu vitu vyake viseti vikae vizuri, Mungu abariki, project nzuri zinakuja.
Kuna ukweli wote juu ya yeye kukwamishwa na familia, mahusiano na vitu vingine kama hivyo?
Kukwamisha na familia kwa sababu sijawahi kujua kwamba sijawahi kujua kwamba kweli anakwamishwa na familia. Yaani sijawahi kufuatilia. Ninachoamini kwamba Marlaw anahitaji tu, kuna vitu vyake anaseti, apate video fulani vya seti vitu vya, kwa sababu project za audio zipo nyingi, video ndio zinahitaji process. Unaweza ukashoot video ukaona hii video imekaa kizamani, ukataka kushoot nyingine hivyo. Kwa hiyo ni process ambazo ndio yeye anashughulika nazo aweze kuwaridhisha raia kwamba ikifikia time kwamba Marlaw anarudi watu wote wanaridhika, sio kwamba eti Marlaw karudi alafu unakuta hakuna jipya, hakuna uwekezaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Marlaw anasubiria tu kwamba ile muda sahihi ambao raia watapenda ambacho anakitoa.